Hallelujah.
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 Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Asifiwe, praise the Lord.
Hallelujah. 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 Mungu ni mwaminifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Bwana Asifiwe, saint.
Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Mungu.
Amen. Praise the Lord.
Kila mama wa Women Prayer Temple. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Greeting, greeting. Hallelujah.
Tunawasalimu katika jina la Yesu.
Jesus Reign Restoration Ministry.
Hallelujah.
I'm Elder Cosme Sims, my wife Evangelist Felicia Buki Sims, and we give you greetings in the mighty, magnificent name of Jesus Christ.
Amina. Jesus. Tunataka kuwasalimia tu kutoka Jesus Reigns Restoration Ministry, Mtumishi Casmir E.
Amen.
Sims na Mwinjilisti Felicia Buke Sims.
Yes, we like to congratulate the Women's Prayer Temple for
Tunataka kuwapa hongera Women Prayer Temple
their 5-year anniversary, for a wonderful and successful fellowship on this week, this past week.
kwa kutimiza miaka 5 ya huduma, kwa ajili ya sherehe yenu iliyofanyika semina ya Arusha wiki iliyopita.
And we also pray that you continue to fight the good fight of faith and continue to be encouraged in the work that you're doing
Tunaomba muendelee kupambana vita vya imani vilivyo vyema na roho mnazoziokoa mnavyofanya kazi kwenye shamba la Bwana.
and the souls that you're winning as you work in the vineyard of the Lord. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Na pia tunashukuru hata kama mwaka huu hatukuweza kufika, ni kwa ajili ya sababu maalum. Unajua, ukiwa na majukumu inabidi uyaweke kipaumbele kwa jinsi inavyopaswa na kutii kanuni za nchi na sheria ya nchi. Kuna majukumu ambayo tunayo tofauti na watu wengine, kwamba tukisafiri kwa wakati huu mambo mengi sana na watu wengi sana wanaotutegemea yatakwama, lakini tunaamini Mungu atatengeneza njia na mwakani tutaweza kuwa wote. Lakini tunashukuru tulikuwepo wote kwenye mtandao na hongereni sana. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono wetu Mrs. Cole. Mungu akubariki kwa maono uliyopewa, na tunawabariki pia wale ambao wamesimama na wewe, wale ambao wameitwa kukusaidia usiku na mchana. Mungu aendelee kuwatia nguvu na Mungu akuitie kundi hili, aliitie watu kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kuwasaidia, kuwasupport na kukua pia.
My wife had told me some years ago about the Women's Prayer Temple.
Nilimwambia miaka mingi kadhaa iliyopita, kama 5,
And when she told me about it, she asked me, can I join? Can I be a part of it? And I immediately said yes.
nikamwambia ninaomba nijiunge. Akasema mara moja sawa kabisa,
Why? Because I'm not to hinder the work of the ministry, but to help the work of the ministry.
kwa sababu yeye hayuko hapo kuzuia huduma, bali kusaidia huduma.
Well, it's even written in the Word of God in the New Testament.
Iliandikwa kwenye neno la Mungu, Agano Jipya.
Paul said, help the women.
Paulo alisema tusaidie kina mama, tuwasaidie kina mama.
Help the women. And so we to encourage one another in the Lord and be helpers one to another in the Lord.
Inabidi tusaidiane, tupeane moyo wenyewe kwa wenyewe.
At that time, at the same time, she told me about the agriculture group in Tanzania.
Na kwa wakati huo kuna kikundi cha kilimo, tulikuwa tumo tunajifunza mambo mengi.
I said yes.
Akasema ndio,
Why? Because there's the people perish for lack of knowledge.
watu wa Mungu waangamie kwa kukosa maarifa,
Knowledge is power.
na maarifa yanaleta nguvu.
And us being in the body of Christ, us being helpers one to another and sharing that knowledge, we are being helpers one to another.
Tunaposhirikiana taarifa kama hizi, tunasaidiana mambo mengi.
Amen. In the name of Jesus.
Tumejifunza mengi toka tumeanza huduma, tutaendelea kusaidiana.
Yes. So we are honored to be a part of the conference.
Tunashukuru Mungu hata kwa hii taarifa ya hii conference, mwaliko tuliopata.
We will do our best to be not just an encouragement, but a help.
Tutajitahidi kuwatia moyo na pia kuwa msaada kwa jinsi Mungu atakavyotuwezesha.
And my wife, she approached me about, hallelujah, her being nominated to a post
Amina. Nilimjulisha kwamba nimechaguliwa kuwa msaidizi wa uongozi, kiongozi, na
and being the holy woman that she is, the woman of God, I know that she will be also a help and a pillar to your organization.
akajua kwamba jinsi ambavyo ninamuogopa Mungu, akajua kuna mahali Mungu anaweza kunitumia kwenye kikundi hiki.
And an encouragement and a witness to anybody Those women that don't know the Lord.
na pia kusaidia kutia moyo wale kina mama ambao hawajamjua Bwana.
I want to thank all the husbands of all the women of the Women's Prayer Temple.
Anashukuru waume wa kina mama wote walioko kwenye kikundi hiki. Haleluya.
I bless you in Jesus' name for allowing your wives to not only travel, but to make the sacrifices at home to be, hallelujah, in the presence of the Lord to minister to God's people.
Anawabariki katika jina la Bwana kwa kuwaruhusu wake zenu wakasafiri kwenda kuhudhuria, kwa jinsi mlivyojitoa sadaka, kafara mlizozitoa, mmejinyima ili wake zenu waweze kwenda kwenye.
So to all the men, I bless you in Jesus' name.
Amina. Nawabariki kina baba.
God willing, down the road that we can communicate and we can have a fellowship
Mungu akitujalia, baadaye tutaweza kuonana, tutakuwa na shirika pamoja,
and we can share the word of the Lord,
tutashirikiana maneno ya Mungu.
because God has given the men, hallelujah, rule not over his home,
Kwa sababu Mungu amewapa mamlaka wa kina baba kwenye nyumba zao,
but God has chose the men in the church to lead.
ila amewachagua kina baba waongoze pia nyumba zao.
And you may say, not me, I don't have it, or something. But you know what? God can use anybody, anywhere, anytime.
Unaweza ukajiona labda baba unajiona sio mimi nitaongozaje, lakini Mungu una nafasi yako.
God can save anyone, anywhere, anytime.
Mungu anaweza kumuokoa mtu mahali popote, mahali na jinsi yoyote, na kumtumia mtu yoyote pia.
Hallelujah.
Haleluya.
So I bless all the men for allowing their wives to participate.
Anawabariki kina baba wote kwa kuruhusu wake zenu kuhudhuria.
And we want to thank you for the gifts in which you've given us.
Asanteni kwa zawadi zenu mlizotupatia, tunawabariki kwa jina la Yesu.
We bless you in Jesus' name for it. For we know that the Lord loves a cheerful giver.
Tunajua Mungu hubariki.
So we bless you in your giving.
Haleluya, anayetoa kwa uchangamfu. Haleluya. Na pia tunawapa hongera wa viongozi ambao mliochaguliwa kwa muhula unaokuja. Mungu awape hekima, Mungu awape nguvu, Mungu awape upako tofauti. Ukiwa kwenye huduma siku hizi za mwisho, unahitaji upako tofauti. Fanya kazi kwa bidii, kwa maana Roho Mtakatifu yuko na wewe. Unafanya kazi ya Mungu, sio ya mwanadamu. Yamefundishwa mengi mazuri kwenye semina yetu kuhusu viongozi, kuhusu kina mama. Tuendelee kufundishana, kujengana, na jinsi Mungu atakapotujalia tutafundishana mengi sana mwaka huu. Sisi ni washindi kwa maana tumechagua fungu jema kumtumikia Kristo kupitia kikundi hiki na kule makanisa ambayo tumeitiwa. Amen.
Okay, I want to leave you with a final word of encouragement.
Anataka awaage kwa neno la mwisho la kuwapa moyo.
Evangelist Sims is going to read from 2 Thessalonians 4, 7 and 8.
Second Timothy.
2 Timothy, I'm sorry.
Aha.
2 Timothy 4, 7 and 8.
Timotheo 2 sura ya 4 mstari wa 7 na 8 unaosema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji la haki ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Saints, continue to fight the good fight of faith.
Watakatifu, endelea kupambana vita vyema vya imani.
Continue to stay on course with Jesus.
Endelea kuwa na msimamo na Yesu ambayo ni njia ya haki, njia ya utakatifu.
That the path of righteousness, the path of holiness. Hallelujah.
Haleluya.
Continue to keep the faith in Christ Jesus.
Endelea kutunza imani katika Kristo.
The New Testament in his blood
Amina. Agano Jipya kwa damu yake
and the teachings of the apostles which were chosen by God.
na mafundisho ya wanafunzi wa Kristo ambao yametoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hold fast to the doctrine of Christ.
Shikilia imara ile injili ya Kristo uliyopewa.
And remember that on that day of the Lord's rapture of his saints,
Kumbuka Mungu atakapokuja kunyakua kanisa,
where the dead shall rise first, and those that remain will be caught up to meet him in the air,
ambao waliolala katika imani watafufuliwa na wale wote watanyakuliwa.
and we shall be changed.
Tutabadilishwa, tutanyakuliwa kwenda mbinguni.
In a moment, in a twinkling of an eye, the last trump.
Tutanyakuliwa kwa sekunde ile, ni tarumbeta la mwisho.
And to be able to be, we will be like Christ.
Tutakuwa kama Kristo.
And we will see him, God's promise, we will see him face to face.
Mungu ametuahidi tutamuona uso kwa uso.
Hallelujah. But when you seek God face to face,
Haleluya. Unapomtafuta Bwana uso kwa uso,
expect this also.
tegemea hili pia.
Well done, my good and faithful servant.
Utaambiwa ni kazi njema, mtumishi wangu yule mwaminifu.
I've entrusted you with a little
Amekuamini na machache,
responsibility,
majukumu machache,
but it was great in my sight.
lakini yalimpendeza.
Come and enter into the joy of your Lord.
Utaambiwa karibu katika furaha ya Bwana.
There's a rest for the people of God.
Kuna pumziko na watu wa Mungu.
There's eternal life for the people of God.
Kuna uzima wa milele na watu wa Mungu.
Eyes have not seen, ears have not heard, neither has it entered into the hearts of men
Macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala haijaingia kwenye roho za wanadamu
the good things that God have laid up for them
ya mambo mema Mungu aliyowatayarishia wale wanaompenda yeye.
that love him. Hallelujah.
Haleluya!
Continue to love Jesus and be blessed.
Endeleeni kumpenda Yesu na mbarikiwe.
Hallelujah.
Amina. Niwaambie pia kina mama, kuomba kwenu sio bure, kufunga kwenu sio bure, machozi yenu sio bure, unatunza utakatifu sio bure. Kina mabinti, Mungu anakuona, Mungu anakusikia. Endelea kusimama na Yesu, endelea kumwamini, sio bure. Asikwambie mtu Mungu anachelewa, asikwambie mtu Mungu hajibu. Unapoomba unaona mapambano yanazidi, endelea kumsifu Bwana, endelea kumwamini Bwana, na usikwazike na usitende dhambi, utauona mkono wa Bwana. Kwa hiyo Bwana Yesu awabariki sana. Tunaomba Mungu aendelee kutujalia tufundishane mengi, na nyinyi tunawaombea na nyinyi mtuombee. Kila mtu ameitwa kwenye kazi maalum, lakini pamoja tunafanya kazi huduma kwa pamoja. Endelea kuomba, endelea kufunga, usiridhike wala usikate tamaa wala usitahayari. Tunapoomba pia tunajitahidi katika kuwa na bidii katika kazi na majukumu tuliyopewa, na ushindi tutauona na tutawachia urithi watoto wetu na vijukuu. Amina.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Amina, amina. Amina.
In Jesus' name we pray, and for Jesus' sake we say, amen and amen.
Kwa jina la Yesu. Amina. Amina. Mbarikiwe, asanteni na tutazidi kuonana tena.
God bless you all.
Mungu awabariki.